Unaweza ukashangaa usimamaji wangu kwa siku hii ya leo, ni kuashiria kwamba niko katika eneo ambapo wananchi wa eneo la Buzirayombo hapa mkoani Geita wanafika katika eneo hili kwa ajili ya kufanya biashara ya ng'ombe.
Mimi kwa jina naitwa Saluma Jianzungu, ni katibu wafugaji kata ya Bukome, vile vile ni mfanyabiashara wa ng'ombe. Kwa hiyo kuwepo kwa kujengwa huu mnada utatupa faraja sana sisi wafanyabiashara wale wadogo wadogo pamoja na wafugaji, sisi kama wafugaji wa ng'ombe, maana tutaachana na udalali huu wa kugalalizwa bei. Tutakuwa na soko la uhakika mle, tutakuwa na wateja mbalimbali kutoka Tanzania yote au nje ya nchi. Ina maana tutauza kwa faida kubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuletea huu mnada mkubwa wa kitaifa.
Lakini sasa wafanyabiashara hawa watakwenda kutoka katika eneo hili na kuelekea ilipojengwa soko kuu la mifugo pembezoni tu mwa eneo hili ambalo wanafanyia biashara kwa sasa. Ni utekelezaji wa mradi unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Uvuvi na Mifugo imeendelea kuwajali wafanyabiashara, lakini pia na wafugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo, na ndio maana Shirika la Nyumba la Taifa likapewa kandarasi ya kujenga eneo hili la soko kuu hapa Buzirayombo Geita.
Naitwa Mhandisi Renatus Mhada wa Shirika la Nyumba, na hapa tupo Buzirayombo ambapo tunatekeleza mradi wa ujenzi wa soko la mifugo ambao ni kwa ajili ya mifugo ng'ombe, mbuzi na kondoo. Mradi huu una majengo mbalimbali ambapo kuna jengo la mnada wenyewe, kuna jengo la utawala kwa maana ya ofisi za wale watakao kuwa wanahudumu, kuna jengo la kliniki sehemu ambapo mifugo itakuwa inachekiwa, lakini pia kuna jengo la machinjio kwa ajili ya mifugo ambayo itakuwa inachinjwa kama emergency. Una mazizi ambapo system yake kwa maana ya kwamba wale ambao watakuwa wanakuja kwa gari kuna sehemu ya kushushia, na wale ambao watakuwa wanakuja kwa njia ya kuswaga kuna sehemu ya kupandishia kwenda kwenye zizi la kwanza ambalo ni control pen. Baada ya hapo kuna ng'ombe ambao watakuwa wanaenda moja kwa moja kwenye holding pen, zizi la kuhifadhi ambalo sasa liko nyuma ya mnada, kwa maana ya kwamba baada ya hapo wanaingia kwenye mnada. Mradi huu umeanza mwaka 2020 mwezi wa 9 na sasa tunatarajia kukamilisha ndani ya muda mfupi ujao na kuukabidhi kwa mshitiri ambaye ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi.